Nzuri sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kujikita kileleni na kuiweka mizizi pale kileleni kwa kutimiza alama 65 kibindoni, na sasa hivi ni wamecheza michezo 25. Mchezo wa 26 unapigwa siku ya Jumatano tarehe ya 4 mwezi wa 3 2020, na mshambuliaji kiungo mshambuliaji namzungumzia Luis Jose Miquissone alituma salamu kwa upande wa Young Africans akiongoza timu yake kuichapa KMC kwa mabao 2-0 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Miquissone ameweka rekodi ya kufunga mabao mawili katika dakika 2 mara baada ya kufunga katika dakika 70 na 72 na kuhakikisha Simba pointi 3 kupaa kileleni kwa alama 65 zaidi. Ushindi huo unaifanya Simba kufikisha alama 65 wakati huu ikijiandaa na mechi yake dhidi ya watani wa jadi Young Africans utakopigwa siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 3. Kabla ya kuivaa Young Africans, mabingwa tetezi Simba watacheza dhidi ya Azam, wakati watani zao wa jadi wana kibarua Jumanne dhidi ya Mbao, yani kesho. Katika mchezo huu ama huo Simba iliyotawala sehemu kubwa ya mchezo, lakini washambuliaji wake walikosa umakini katika umaliziaji wa kuifanya timu hiyo kwenda mapumziko zikiwa suluhu ya kutokufungana ni 0-0. Kipindi cha pili Simba iliendelea kulisaka ama kulisakama lango la KMC iliyopambana kuweka kushuhudia daraja kati ya dakika 70. Miquissone aliwainua mashabiki wake mara baada ya kupokea pasi nzuri kutoka Clatous Chota Chama na kupiga shuti lililojaa wavuni na kumwacha Hirimana golikipa wa upande wa KMC akiuona mpira nyavu zikitikisika. KMC wakati wanajiuliza, Miquissone alipachika bao la pili dakika moja baadaye kabla ya kutolewa dakika 75 na baadaye kupata maumivu ya misuli ambayo yalimsababisha kutoka nje, kitu ambacho pia kilisababisha mchezo kwenda vizuri kadiri ambavyo iliwezekana na kuwekwa nje kwa maandalizi ya michezo mingine ijayo. Ilikuwa ni furaha kwa upande wa mashabiki wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo waliendelea kupata ushindi mzuri mbele ya mashabiki zao katika dimba la Taifa, na mchezo unaofuata pia watakuwa hapo hapo. Yako baadhi ya mambo sasa ambayo yalikuwa mazuri sana kwenye mchezo wa Simba ambako mpaka dakika 70 mchezo ulionekana mgumu na KMC walikaza kweli kweli. Sven Vandenbroeck, good observation ya mechi ile, sabu ya kumtoa Dilunga na kumwingiza Deogratias Kanda ndiyo ambayo iliamua mechi hiyo kivipi? Na kusomea maelezo kidogo kuhusiana na namna ambavyo ilikuwa. Plani ya Herimana ilionyesha mtego ulioutega pembeni mwa uwanja. Bahati mbaya kwake Seji Alan na Kabunda hawakuwa na siku nzuri kazini, hawakuwa na faida kwa KMC iliyokuwa alikosa mpira, walipoteza sana mpira na kibaya zaidi hawakutoa msaada kwa mabeki wao wa pembeni kwenye kukaba. Sven alipobaini hilo alimuingiza Kanda Deogratias na kuchukua nafasi ya eneo lilionekana pembeni, sababu iliyofanyika dakika 64. Dakika 8 baadaye KMC wakawa nyuma ya mabao mawili. Good job Sven Vandenbroeck. Lakini jingine ni Miquissone, ukipenda unaweza kumuita Konde Boy, hana baya. Ligi yetu inahitaji professional wa aina yake. Class ni ngumu sana kuyatabiri maamuzi yake akiwa kwenye mwendo. Jonathan Nahimana, hizi ndo aina ya mechi alizoamkaga na kuamua kuionyesha Afrika kiwango chake halisi. Kama si imara wa mikono yake, KMC wangekuwa kwenye matatizo makubwa zaidi. Charles Ilanfya alimshtua sana huyu, sio Ilanfya yule aliyekuwa nikimfahamu, sio kabisa. Kwa umri wake, kasi yake, nguvu alizokuwa nazo, usingetegemea Wawa angekuwa na kazi nyepesi ya kuchukua mipira kutoka kwake. Alianguka anguka na kupoteza mipira sana. Kama kuna kitu natamani kukiona Chan ni ubora sasa wa mabeki wa pembeni wa Simba, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala wako kwenye viwango bora mno. Kimsingi taifa bado linahitaji miguu ya Kapombe wakati huu. Sidhani kama offensive line hatari zaidi kwenye VPL msimu huu kama ile ya Simba. Kahata, Chama, Kanda, Miquissone. Si swali gumu sana kwa makocha wa timu pinzani kulijibu pindi Simba wanakuta mchezo ukiwa umefunguka. Mvuyekure KMC ilicheza hovyo katikati kiwanja, lakini tofauti ya klasi yake ilionekana mara kadhaa alipokuwa na mpira miguuni. Kenny Ali miongoni mwa wachezaji wa KMC ambao hawakustahili kucheza zaidi ya dakika 60 katika mchezo dhidi ya Simba. Pascal Serge Wawa, salute baba.
Nimemwekea mwisho kwa sababu alikuwa mtu wa mwisho kweli. Timing yake ya kukaba control, uwezo wake wa kukaa kwenye nafasi kuanzisha shambulizi ni miongoni mwa vitu vya thamani sana kwenye ukuta wa Simba. Hapa sasa unaweza ukasema mahari imelipwa baada ya sare nyingi, wenyewe wakidai kwamba wamezishona kwa ajili ya siku ya harusi. Naamini sasa mahari imelipwa. Aliyelipa mahari ni mwanaume au mwanamke? Tukutane siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 2020, pambano la watani wa jadi Young Africans wakiwakaribisha Simba katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mmoja kati ya pambano zuri sana. Tabasamu la kocha Sven aligundua mbinu za KMC kucheza zaidi kati na kubana uamuzi ama kuubana uwanja. Alikuja na plan A, watanue kupitia full backs with a play. Hakuwalipa ama hakuwapeleka Chama pembeni zaidi na Kahata. Naona iliweza pia ililipa zaidi mfumo huo. Tabasamu la kumtazama Ali Ramadhani Oviodo, yule mtoto wa KMC kule kushoto, bado nawaza ni time au ni meze, ni teme ama ni meze mate. Ili ujumbe mfupi ni bonge moja la beki, package nzuri, anakosa tu la usaidizi. Tabasamu kwa Luis Miquissone Makonde Konde Boy, ila halitoshi. Udachi Makonde Komoro hivi Vai Mreno wa Msumbiji wanasema mmoja kati ya ardhi B ya Mkapa Stadium. Fundi mmoja kufungia kushoto, kulia atapiga chenga, atawaburudisha. Tabasamu tena la Luis Miquissone, fundi huyu kwenye half spaces, mtaalamu huyu kwenye area 14 au golden square. Kasi yake, utulivu, positioning, lakini pia unaweza ukasema kwamba Miquissone we Miquissone we marhaba marhaba, salamu, kampigia na saluti ya kijeshi kadiri atakavyoona inafaa. Hata kama amesimama anakimbia, utaona kazi yake. Manuel Mvuyekure, what a man, wamepoteza sana. Hakupoteza, alitengeneza umbo la mchezo, alitafasiri mikimbio ya striker wake, ila utulivu mdogo sana wa Charles Ilanfya ulisababisha hii kuwa ngumu. Alitupia jasho lake, alikuwa na mechi bora sana dhidi ya Simba. Tabasamu linalo mtazama Clatous Ball ama Bola Chama, Chota Chama, Control Chama, ambako ni PlayStation footballer. Zile pasi zake zilikuwa ama niliwahi kuziona ila sikumbuki wapi, kama Bernabeu vile na Camp Nou ambako grass cutting passes, parabola crosses. Alianzisha kijiji chake mabeki wa KMC akajipa wenyekiti. Tabasamu tena la Shomari Ashraf Salum Hakim Kapombe, all ball player, mtulivu, anajua maana ya kutanua uwanja juu ya mstari wa winga, chini ya mstari wa beki. Roho mbaya, mtu pekee mwenye kukupa vitu vyote viwili ukiwa unastahili. Popote unapoona ng'ombe juu, hujue hapakosi Masai, ila popote unapoona dimba limetulia ujue kuna Jonas Gerard Mkude, kiungo wa aina yake, utulivu wa aina yake, kazi chafu za aina yake. Mkude kazaliwa upya, anaipa timu mzani mzuri, utulivu, lakini pia equalization safi. Simba bora ya aina ya striker pacha John Raphael Bocco pekee anakosa mwelekeo. Kuna muda alimiss kabisa, ama ulimkumbuka kabisa Meddie Kagere kama ulikuwa unaangalia mpira. Wakati unaotazama mpira vizuri unaona kabisa inakuja inakataa. Kagere anakuja anakataa, kama zile pacha mbili ya Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Alikosa usaidizi kabisa na mikimbio yake mingi aliishia kwenye kutengeneza offside karibia 10, kitu ambacho nadhani ilikuwa salama. Send off zimekamilika. Mama yake Mwali ni somo wake Mwali, mjiandae kuja kati sasa kulicheza rumba siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mara baada ya kumalizana na hizi ndumbwe ndumbwe. Kesho Young Africans dhidi ambao, kesho kutwa Jumatano ni Simba dhidi ya Azam ambaye anashika nafasi ya pili. Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Azam anataka pia kutengeneza equalization ya kati anayeongoza na yeye, lakini Simba anajiandaa na mchezo wa watani wa jadi ambaye mwenyeji wa mchezo huu atakuwa ni Young Africans. Mimi nasubiri kuona mwanamali atakuwa nani, nani ambaye atashughulika. Mahari naamini imelipwa.
Aliyelipa mahari ni mwanamke ama mwanaume? Kama ni harusi ya Kiislamu, sisi sote tunafahamu nani anayepanga mahari, lakini kama ni harusi ya Kikristo tunafahamu fika nani anayepanga mahari, lakini kama ingekuwa ni kwa wenzetu wa Arabu tunafahamu mahari hutolewa na nani. Kwa hiyo sote tunafahamu kwa fika kipi kinachoendelea kati ya haya ambayo yanaendelea. Ni kama unatazama kwa kina kuona namna gani Simba ni kama walinyimwa penati. Kama ulitazama mchezo vizuri, ni kweli kwamba mchezaji wa KMC aliushika mpira, ni kweli kabisa, ni kweli refa ameona, ni kweli kabisa, ila ni kweli pia haikuwa penalti. Mchezaji wa KMC alikuwa amekunja mikono. Itazame ilivyokuwa, kama utapata marudio ya video, haikuwa na dhamira ya kuushika. Kwa hiyo naamini ni busara za referee kuona namna gani. Luis Wonderful Miquissone, huyu Konde Boy ni Simba ana balaa sana, what a player. Ametulia hadi anaboa. Inaonekana huyu jamaa kufunga wala sio jambo gumu kwake, ila hii pasi ya Chama ama ile pasi ya Chama ni kama ilikuwa hatari zaidi kuliko hata goli, kwa sababu bado natafakari kati ya Luis na Morrison nani mkali. Bado najiuliza na bado naendelea kujiuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika yote ambacho kimechukua nafasi, kwa maana kwamba kati ya yale ambayo yameweza kufanya nafasi. Jana kulikuwa na matokeo mazuri sana ya mpira kwa Tanzania, naamini kwa kushuhudia kuanzia juzi Young Africans anapata ushindi wa goli 2, Simba anapata ushindi wa goli 2-0 mbele ya KMC. Lakini huko Ulaya mambele pale Wembley, Bwana Ali Samatta mchezaji kutoka Mbagala Tanzania anaweza kutengeneza historia nyingine tena kuwa Mtanzania wa kwanza kufunga katika fainali tangu mwaka 2011, tangu alifanya hivyo Mark Wayne Rooney mbele ya Pep Guardiola kwenye fainali, anafunga goli lake. Lakini pia anakuwa ni Mwafrika wa tano kuunganika na kina Didier Drogba, kina Yaya Toure kuweza kufunga katika dimba la Wembley, ambako mchezaji aliyemzidi mabao ni Didier Drogba ambaye amefunga 4 paka kuondoka pale Wembley. Lakini wengine wote ambao wamebakia wale wanne pamoja na yeye wana goli moja moja. Lakini anakuwa ni Tanzania wa kwanza kufunga ama kuzifunga timu mbili mabingwa watetezi pale Uingereza. Na Liverpool aliweza kumfunga kunako mchezo wa kombe la UEFA, lakini klabu bingwa ya UEFA anazungumzia, lakini Carabao pia kwenye fainali anafanikiwa kuifunga Manchester City kwa goli zuri la kichwa ambalo aliweka kambani Popa Mbwana. Unaweza ukatunga sentensi sasa kwa neno Samatta ukaandika chochote, nami nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Watu mbalimbali kuhusiana na mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba yaliweza kuzungumzwa mengi kadiri walivyoona inafaa, lakini makubwa zaidi ni kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya watani wao wa jadi, nazungumzia Young Africans, mchezo unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, nje ya Tanzania, kuhusiana na kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na pambano hili la watani wa jadi. Mwenyeji wa mchezo atakuwa Young Africans, Simba atakuwa mgeni, na pambano hili lapigwa tarehe 8 mwezi wa 3. Na kabla ya hapo sasa mbao wanakutana na Young Africans kesho, lakini kesho kutwa ni Azam dhidi ya Simba, mchezo unaosubiriwa pia kwa hamu kuona namna gani joto hilo la mchezo huo linaendelea kupanda kadiri ambavyo shughuli itakuwa, kwa sababu ya namna ambavyo mambo yameendelea kuwa. Lakini Luis Miquissone amekuwa gumzo kwenye mazungumzo sana, amewainua mashabiki wa Simba ama aliwainua mashabiki wa Simba dakika ya 70 na kupachika kimiani mabao mawili yote wakati wakilaza KMC kwa mabao 2-0 uwanja wa Taifa. Mchezo huo wa Machi mosi ulikuwa wa ushindani, kwani dakika 45 za mwanzo ngoma ilikwenda draw. Mabao ya Luis yalifungwa dakika 70 na 72, ambako yanaifanya pia Simba ijikite kileleni ikiwa na pointi 65 na imecheza michezo 25, pointi 25 kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini anayefuatia ni Azam ambaye anakutana na Simba kesho kutwa. Itakuwa ni mchezo aina gani siku ya Jumatano? Kwa maana kwamba msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unasoma ni Simba anaongoza akiwa na alama 65, magoli ya kufunga na kufungwa itoa na magoli 40 kuzidi timu nyingine yoyote kunako ligi kuu Tanzania bara. Anafuata Azam ambaye naye ameshacheza michezo 25 na alama 48. Nafasi ya tatu ni Namungo ambaye amecheza michezo 24 na alama 46. Young Africans kwa nafasi ya 4 ambaye amecheza michezo 23 ana alama 44. Tofauti ya alama zilizopo kati ya nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, nazungumzia Azam pamoja na Simba, ni tofauti ya alama takriban 17. Sasa hivi alama 17 ndizo zinazotofautisha Kati ya ule ufalme alioweka Simba pale kileleni na kujikita akiwa amecheza michezo 25 akiwa na alama hizo 65 kibindoni. What a play, what a goal ambayo alifunga Makonde, namzungumzia Luis Jose Miquissone. Lakini pia ni mchezo mzuri pia kwa Clatous Chota Chama, pasi safi kabisa ya kiwango cha hali ya juu ambayo aliweza kuionyesha na kuwa mchezo bora na mzuri kwake, kwani alifanya kitu kikubwa sana na wanasimba wengi wanamzungumza yeye. Lakini pia ulikuwa ni usiku mzuri sana kwa El Clasico, rekodi ikaandikwa. Vini Junior anakuwa mchezaji wa kwanza mwenye umri mdogo zaidi kufunga goli kwenye El Clasico katika karne ya 21 hadi akaifungia pia Real Madrid bao la kwanza. Ana umri wa miaka 19 na siku 233, kwa hiyo atatimiza miaka 20 mwaka huu 2020. Real Madrid inafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kwenye mchezo huo ambao ulikuwa mchezo mzuri sana pia kwa sababu ya aina ya magoli iliyoshuhudia akifungwa, kwa sababu anaingia mchezaji dakika chache zilizosalia na kuweza kufunga goli katika mchezo huo. Namzungumzia Mariano Diaz, dakika ya 90 na nyongeza 2, ana mpira wake wa kwanza, tachi yake ya kwanza inaenda langoni. Kwa hiyo yote kwa yote, karibu sana popote pale ulipo. Wakati mwingine hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Langu jina mimi naitwa Kevin Nova. Tuungana nami katika uchambuzi mwingine, maelezo pamoja na habari kwa kina kuhusiana na mengine mbalimbali yanayochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Salute sana kwako ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe, unaendelea kuenjoy na kupata taarifa zote mbalimbali, uchambuzi, maelezo ya kina.